Ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imeitaka serikali ihakikishe uzalishaji wa umeme kutoka kwenye vyanzo vyetu unaimarishwa na kuendelezwa, lakini pia inataka usambazaji uwafikie wananchi mpaka vijijini na kila Mtanzania aweze kunufaika kupata nishati ya umeme. Hilo ni jambo ambalo limesisitizwa sana. Serikali kupitia wizara, kupitia wataalamu mlioko hapa, ni muhimu mkajua hilo kwamba tunapoendelea na hili tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini tunapoendelea kutekeleza hili, Watanzania wana matarajio makubwa ya kupata umeme. Kwa hiyo kila mmoja, pamoja na maonyesho haya ambayo leo tutakuja kuonyesha, kutoa nafasi ya kueleza nini kinafanyika, mpango wa sasa, mpango wa kati na mpango mrefu, bado tunaitaka tuhakikishe kwamba tunapata matokeo. Tutakuwa tuna maelezo mazuri lakini hakuna matokeo, bado itakuwa haina tija. Kwa kila mwenye dhamana, kwa kila sekta ambayo iko hapa, kwa kuwa mmepata fursa ya kuulizwa na maswali, mnajua interest ya waheshimiwa wabunge ni nini. Kwa rudi mfanyie kazi, kwa kuweka mpango kazi, kwa kuhakikisha tunafikia hatua ambayo tunataka. Kwa Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu na wakurugenzi wote, endeleeni kutoa elimu katika siku hii, na naambiwa leo ni mwisho. Baada ya hapo mtakuwa mnaandaa forum rasmi inayomwezesha waziri.